Wananchi wa wilaya Micheweni wametakiwa kutoa ushirikiano katika sehemu ambazo miradi ya maendeleo imeanza ili kuweza kufanikisha miradi hiyo kwa wakati na ufanisi mkubwa. Ushauri huo umetolewa na mkuu wa wilaya Micheweni Mgeni Khatibu Yahya wakati wa uzinduzi wa ujenzi wa soko la wajasiriamali huko Tumbe.
Wanazionyesha kwa sababu mradi huu umeanza leo kama ni ya tatu na hatua tunaiona inavyokwenda kwa spidi. Kwa kweli imani yetu kwao ni kubwa mno, na nimwambie tu Komodo Msingiri tunamwahidi mashirikiano ya dhati kabisa katika maeneo yote ya miradi ambayo imo ndani ya wilaya yetu hii ya Micheweni, na tunamtakia mafanikio makubwa, lakini tunazidi kumwombea dua rais wetu mpendwa ili ule muono wake wa kuleta maendeleo ya haraka ndani ya nchi yetu uweze kufanikiwa.
Kwa upande wake, mkuu wa KMKM Zanzibar Komodo Msingiri amesema miradi ambayo wamekabidhiwa wao wataweza kuijenga kwa kiwango kinachostahili na ufanisi mkubwa na kuondoa ubabaishaji.
Katika eneo hili la Tumbe leo ni siku maalum ya uzinduzi wa ujenzi huu tukishirikiana na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Mikocheni Micheweni, Mheshimiwa Mgeni. Kwa kweli tunategemea, ndugu wananchi, mategemeo ya Komodo Msingiri chini ya uangalizi wake na mainjinia nilionao wabobezi katika kikosi pamoja na ulinzi wa kutosha katika maeneo haya kuhakikisha kwanza vitu vyote vya humu vinabaki humu, hakuna upotevu utafanyika. Bahati nzuri swala hilo mkuu wa wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya amelisisitizia kwa watendaji upande wa raia kwamba uadilifu na uaminifu ndio heshima kubwa kwa serikali yetu.
Hata hivyo, wananchi wa maeneo hayo wamesema wanayo furaha kubwa kwa kuendelea na miradi hiyo na wana imani kwa kile kinachoelezwa, pia wapo tayari kushajihisha na wengine.
Msingiri kupitia vijana wake kumalizia skuli hii, tunao furaha kubwa, tunajisikia faraja na tutaomba na tutawashajiisha ndugu zetu na wenetu ili wawe wengi katika skuli hii.
Nikiripoti kwa niaba ya Pena TV, mimi ni Salim Khamis.